Matumaini kuwa maisha hayatakuwa magumu kama yalivyokadiriwa. Serikali ya kaunti ya Narok imefidia watoto wawili waliojeruhiwa na bomu wakiwa malishoni. Wawili hao wamekuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Tenwek. Aidha, serikali ya kaunti ya Narok italipa bili ya shilingi 600,000 na kugharamia masomo ya watoto hao. Wakazi wa kaunti hiyo wametoa wito kwa serikali kufanya msako wa vilipuzi vya bomu vilivyobaki katika sehemu hiyo baada ya mafunzo ya kijeshi yaliyofanyika miaka ya 1980.
The officers from the army, from the national government, went there, and they have been going around to pick all those left bombs or in that field where they were doing the exercise. And a number of bombs have been, we have been able to get, and they have been taken to for experts examination. The other issue is that we want to warn the members of the public that some of them are also buying those bombs as scrap metals, and that can also have a big effect. So if anybody have those metals, they think they are metals, kindly bring it to us so that we can dispose accordingly.
Tumesha recover 24 bombs in that area ambazo zimekuwa detonated by KDF na DCI office, na pia hiyo timu inaendelea kuzunguka kwa hiyo msitu kwa sababu ni msitu kubwa, kuhakikisha kwamba kama kuna bombs zingine ambazo zimebaki huko ili ziweze kutolewa.
Mwenye ile mtoto ameumia na hiyo bomu, na nashukuru sana kusimama hapa pamoja na serikali yetu wote kwa kaunti ya national. Nimeshukuru sana na inashukuru kwa sababu ya watoto, hakuna ile mtu alilipukia na hiyo kitu akuwe na hai, na inaona anatumaini kama watoto itakuwa walemavu, lakini sitaona dalili ya kukufa sasa. Kwa hivyo nashukuru Mungu na nashukuru serikali yote na nashukuru sana gavana juu najua wakati huu sasa ni wakati ya kiangazi sasa. Hakuna mwenye mtu ya ng'ombe kuwa na ng'ombe mingi, kuwa na ng'ombe dogo na atakuwa na uwezo ya kupata pesa kama hizo sasa. Kwa hivyo nashukuru gavana.